Kuna tofauti ya kuwa na neno ndani ya moyo wako na kulitamka neno nje ya midomo yako.
Right? There is a difference between how the word inside you and declare the word out of your mouth.
Si nimeeleweka vizuri?
Do you understand me clearly?
Ukipata neno, kwa mfano nakufundisha hivi,
When you get the word, for example, what I'm teaching right now,
hilo linaloingia ndani yako ni input type of the word of God.
when that word get into you,
Input type of the word of God.
ni neno lililowekwa ndani yako.
Lakini kuna output type of the word of God.
Kuna neno linalotoka nje, aina ya neno linalotoka nje.
Haya ni maneno mawili mangapi? Tofauti.
Those are two different words.
Mimi nafundisha hapa, mimi natoa output type of the word of God.
What I'm teaching right now, ninatoa neno la Mungu linalotoka nje, kinywa cha Mungu.
Neno lenye kutoka kwenye kinywa changu. Kwa hiyo tuna aina ngapi za maneno?
How many types do we have?
Input, neno lenye kuingia, na output, neno lenye kutoka.
Yanayoingia ndani, neno linalotoka, output word.
Na kilichobeba nguvu ya uumbaji.
Sasa, what has carried the power of creation?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati vitu vitaumbika
There is a time that thing will be created by
kwa kutumia neno linalotoka kwenye kinywa cha mtu.
using the what comes out of your mouth.
Bwana asifiwe sana. Na chenye nguvu ya kuumba ni hilo linaitwa output type of the word of God,
And the one that has power to create, the word that known as
sio input.
not the word come from in.
Umenisikia mtumishi wa Bwana? Umenisikia vizuri kabisa?
Do you understand me?
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na hii inakwenda moja kwa moja katika habari ya imani.
And this go directly in faith.
Maandiko yanasema hivi, imani huja kwa kusikia, na kusikia kwa neno la nani?
The word of God says, faith comes hearing, and hearing from the word of
La Kristo.
Okay.
Christ.
Mimi nikisikia mtu anaongea,
When I let's people,
mimi nikisikia mtu anafanyaje?
Anaongea.
someone is talking, what comes inside me?
Kinachokuja ndani yako, ndani yangu ni kitu gani? Nisaidie kusema.
Help me.
Kinakuja ndani yangu kitu gani? Imani.
What comes inside me is which kind of faith?
Imani gani? Input type of faith. Bwana asifiwe sana.
Maneno. Praise Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Lakini kitakacho kuokoa sio input type of faith, ni output type of faith.
But what will help you? Sio imani inayoingia, but imani inayotoka nje.
Anasema yeyote atakayeuambia mlima huu.
The one who, anyone that will say this mountain move, which kind of faith are we saying that?
Tukisema tunamaanisha ni imani ya aina gani? Yeyote atakayeuambia,
Anyone that will say to this mountain,
sio yeyote atakayesikia akifundishwa namna ya kuambia mlima huu.
not anyone that will hear how to declare to this mountain.
Mimi ukija kanisani hapa nakufundisha namna ya kuambia nini mlima.
I'll teach how to declare the mountain.
Ila ukitoka hapa nenda ukaongee na mlima wako.
But when you get out, go on to speak unto your mountain.
Mwambie mwenzako jifunze kuambia mlima wako.
Teach yourself to speak to your mountain.
Mwambie usubiri mchungaji akusaidie kuambia mlima wako.
Don't wait for a pastor to teach you to speak to your mountain.
Mwambie kuna mambo hayatokei mpaka umejifunza kutoa neno.
There are things will never happen until you have declared the word.
Nani niko naye pamoja kabisa?
How many are we together here?
Sijamwacha. Ehe. Sasa Wakristo wengi wamewekeza muda mwingi kulisikia neno, ila ni wavivu kulitoa neno.
So many Christians, they have invested their time to hear the word, but they are lazy to declare the word.
Kinachoumba, kilicho na nguvu ya kuumba ni neno litokalo kwenye kinywa chako, sio neno linaloingia kwenye masikio yako.
What creates that has power, the word that comes from your mouth, not the word that enters into your ear. No.
Kwani amesemaje kitabu cha Isaya 55:10?
What the book of Isaiah, my word that comes
Neno langu litokalo kwenye halitanirudia.
will never come back to me.
Bure.